Na Mcatalunya Nabii wa pili. Wakati Old Trafford ikiendelea kuwa jehanam yenye moto iliyokosa mfano wowote kwenye kurasa za dini za vitabu vya wapinzani, Sir Bobby Charlton alikuja kutuambia kuwa pale ni Theatre of Dreams, ni njozi mbaya kwa yeyote anayemkaribisha na ni paradiso kwa mwenyeji wa uwanja huo. Pale ndipo njozi nyingi hugeuka uhalisia, ni eneo ambalo ni kitovu cha furaha ya mpira. Kama una kiu ya njozi, OT ndipo penye kimiminika cha kweli cha nafsi yako. Wageni walikaribishwa kwa matumaini ya Glory, Glory Manchester United. Wapinzani wakapitia mateso makali kama safari ya wana wa Israel kwenye ardhi ya Kanani. Ni eneo lile ambalo kila ndoto isiyowezekana japo kufikirika ilitimia baada ya kuamka. Kutoka Huizen Uholanzi, the Duchy of Houses, eneo ambalo linasemekana nyumba ya kwanza ya mawe ilijengwa huko, ndiko alikozaliwa Sofyan Amrabat, yule mwenye jezi nambari 4 aliyechagua kuwa na mtindo mmoja tu wa nywele saluni, bila tatuu wala skendo nyingi za nje ya uwanja. Kwenye kamera za paparazi wenye faili zima la Greenwood hata Anton, ni lile lile pumziko la matumaini kwenye usiku wa mahangaiko na mang'amng'amu kwa wapenzi wa United. Kiungo bora wa mashindano ya kombe la dunia Qatar, kwa mujibu wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Wanasema usije kufall in love na mchezaji wa mkopo. Manchester United wamekubali kuonekana mafriji yao hayagandishi kwa zile dakika chache walizomwona Morocco huyu akiwa uwanjani kwenye double pivot. Ni mchezaji mzuri sana aliyebeba faraja mashabiki wengi. Hata uso wake unaonyesha kuwa yuko tayari kwa mapambano. Kisima cha imani cha wana United kimeruhusu achote maji ya imani yao, huku akiamini mioyo yao haina cha kumlipa. Anasema atacheza kokote kwa ajili ya beji, hata kama ni kipa yuko tayari pia. Dunia imemsahau mapema sana Sofyan, lakini historia yake haijamsahau. Kesho huenda ukasahaulika, ila tutakukumbuka kana kwamba soka ni jukwaa la muda mfupi, lakini fahari ya moyo haiwezi kufutwa. Karibu kwenye ukumbi wa ndoto Sofyan, utimize ndoto zako Amrabat.